Soma shule, hataki tena wazazi. Akiajiriwa huko mjini, harudi tena kwa wazazi, hata kusalimia haendi, hata simu hapigi, mawasiliano hana, hata kasukari hapeleki, hata kashati hapeleki, hata kavocha hapeleki. Yuko mjini. Sasa mimi natoa fungu la 10, natoa na sadaka na ujenzi, mimi nahubiri Injili, mwinjilisti. Nakwambia utapigwa na flau ambalo hujawahi kuliona. Kuwaheshimu wazazi. Na sisi, mimi mwenyewe ni mzazi. Hakuna kitu kinauma wazazi wako, wazazi wako. Hakuna kitu kinauma kama mtoto wako kukusaliti.
Kweli.
Kama mtoto wako kuto kukujali hata salamu. Kama mtoto wako kuto kukukumbuka hata simu hawapigi. Wengine wana miaka hata 10 hata 3 hajarudi nyumbani. Nawaambia wanangu, hicho kitu ni kibaya, utasonga mbele hautafika popote. Maadili ya kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kijana, unapaswa kusikiliza na kutii maonyo ya wazazi. Sikiliza, tii. Kama wamekwenda kinyume na wokovu wako, tafuta hekima namna ya kuelewana nao, sio kuwashinda. Wanaweza wakakushauri mambo ya dhambi, lakini wewe una neno la Mungu. Tafuta hekima hata ya kukataa kwa hekima, huku ukiwa na amani nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mama yangu alikuwa Muislamu, amefariki. Sasa kule tukifiwa wanamaliza msiba, lakini kuna kitu kinaitwa 40. Halafu kuna kitu kinaitwa hitima. Yaani pale mnatakiwa mtoe sadaka. Mnamuita shehe, mnatoa sadaka, mnapika makaburini, mnapika na chakula, ni sadaka fulani natolewa. Sasa mimi nimeokoka, na katika familia ile ambaye ana uwezo hata msiba ukitokea atakayesaidia hata watu wale chakula alikuwa mimi. Atakayesaidia hata mambo yafanikiwe pale alikuwa mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa na mamangu wakati wa amani. Naambia mama, si unajua mimi nimeokoka eh. Mimi kwenye dini yangu mama eh. Yaani mama, si unajua imani yangu naipenda. Kwenye salamu. Yaani sisi mama, kwa mfano kama 40, mimi mama sifanye 40 hapo hapo nimemletea kitenge viwili vitatu, nimemshikisha na 200,000. Ameshika pale mkono, tunaongea tunacheka, anakunywa na soda. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Amina mama.
Kwa hiyo na utafuta wakati mzuri wa kuongea naye. Kashika hela, hajaweka hata popote, anakunywa na soda pale, yani pale ameshika na vitenge, nimemletea na zawadi. Saa nyingine yani anazo pale. Na mama, unajua mimi nimeokoka. Yaani mama, dini yangu naipenda mama, si unaona ne? Nakuona mwanangu anafurahi pale. Naambia mama, dini yangu mimi 40 hatufanyagi. Kwa hiyo mama, mimi nitakuwa naishia tu msiba. Kwa hiyo 40 wewe, na mama mimi na wewe ukifa tusikusomee, na mimi msinisomee. Kwa hiyo utaenda tu kama kafiri, naambia niache. Tumeeleweshana pale. Siku nyingine tukiwa tunaongea tuko na ndugu zangu, wewe mama nishamwambia mimi 40 sifanyagi. Anaelewa. Ukitokea msiba wanaanza, mama si nilikwambia lakini liacheni hilo liemu. Lakini nimemalizana naye kwa amani.
Amina.
Kwa hiyo hata wewe kama mzazi anakuambia kitu hukubaliani nacho, malizana naye kwa amani. Tafuta naye wakati mzuri, malizana naye kwa amani. Mzazi anayo ahadi. Mzazi ndiye mwalimu wako wa kwanza, na mzazi ndiye nabii wako wa kwanza, na maneno ya mzazi wako Mungu anayasikiliza. Akisema ubarikiwe utabarikiwa, ulaaniwe utalaaniwa. Mimi naongeaga na wamama, lakini hapa pia kuna mtakuja kuoa na nyinyi mtaolewa. Mtakuwa na baba mkwe, mtakuwa na baba na mama mkwe, si ndio? Wale na wenyewe ni wazazi wako. Sasa kuna mtu anataka wa kwake, wale nao ni wazazi wako, wana uwezo wa kutamka laana na baraka. Unamuona Naomi katika kitabu cha Ruth. Umeelewa? Katika kitabu cha Ruth anatamka baraka kwa wakwe zake. Anasema anakutakia raha kwenye nyumba zenu, anakutakia baraka. Kwa hiyo nao wana sehemu. Kwa hiyo wakati unaendelea kukua, huwa unajua kwamba baadaye nitapata wazazi wengine. Wanatakiwa nao kuheshimiwa, wanatakiwa kutunzwa. Wazazi uwakumbuke, una kitu mtunze.
Wamepoteza mwelekeo. Mwingine akiambiwa na wazazi, dingi bwana. Unakuta sisi wazazi na wamama tumepewa majina na watoto. Unaitwa dingi, huna habari. Mwingine anakuita mkoloni, mwingine anaitwa Mjerumani, huna habari, anaitwa Mjerumani. Amen. Mwingine anaitwa mzee wa misimamo. Kwa hiyo unakuta watoto wanawapa wazazi. Eneo hilo wanangu, sijue mnawaambia, ni eneo hatari kuliko maeneo yoyote. Sikiliza maoni, sikiliza mafundisho. Anakwambia mwanangu, usifanye hiki, kubali. Mimi huwa nakaa na wanangu nawaambia hakuna mtu atakaye kuambia ukweli kuliko mzazi wako.
Kweli kabisa mama.
Hakuna mzazi anayetaka mtoto wake apotee.
Sasa.
Hakuna mtu atakaye kusaidia ukweli na kukufichia aibu yako na kukusaidia ni mzazi wako, namba moja. Namba mbili, unatakiwa kuwaheshimu ni wachungaji, viongozi wako wa kiroho, wale wanakesha kwa ajili ya roho. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 17 pale. Soma haraka haraka, muda wangu umeenda.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 17, Biblia inasema
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea.
Mimi naomba kuwe na utaratibu. Naomba kuwe na utaratibu. Kama mtu ameambiwa asome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40, anasema basi kuwe na utaratibu. Haya, someni kwa utaratibu.
Biblia inasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea,
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea,
maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu,
maana wao wanakesha kwa ajili ya nini? Ya roho zenu.
kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Kama watu watakaotoa hesabu. Namba mbili, kuwatii wachungaji, viongozi wako wa kiroho. Kijana, unataka njia yako ikae vizuri, wazazi namba moja, viongozi wa kiroho. Na kama unataka umepata hata huduma, unasikia wito, ondoka vizuri kwa mchungaji wako. Ondoka vizuri. Usisikie tu mshawasha pale, oh haleluya, oh haleluya, haleluya, naye Bwana, haleluya, naondoka, naona maono, jana nimeona yametimia. Maono ni mengine, mzazi wa kiroho ni mwingine.
Amen.
Unanielewa? Samueli alipoanza kupata wito, alisikia Mungu anamuita Samuel, Samuel. Akakimbia kwa Eli. Akamwambia umeniita? Akamwambia mimi sijakuita. Akarudi mara mbili, akarudi mara tatu. Eli akamwambia akikuita sasa hivi itika namna hii. Amen. Sasa Eli ni mchungaji wako. Unasikia wito, nenda kwa Eli. Unasikia wito, nenda kwa Eli. Alipokuwa anamwambia akikuita tena itika hivi, alikuwa anamsubirisha muda utakapokuwa tayari. Akikwambia wewe bado, kubali. Mi bado nini? Mi bado nini? Wito unazogoma, naondoka, naondoka. Unaenda kufa. Unaenda kufa. Ondoka vizuri kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie pale jinsi ambavyo mchungaji huko kitabu cha Wagalatia